Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Mti huu ambao unauona hapa unaitwa mzizima au msisimizi. Una majina mengi sana kulingana na sehemu ama mkoa ulioota, kabila ambapo inaotawala. Kwa kila mmoja na majina yake mti huu. Na kama unavyoona hapa, haya ndio maua yake. Huu mti bwana una sifa nyingi sana kwa wakazi wa Tanga huko mwingi kweli kweli, lakini pia na huku kwetu bwana, nilipo huku unapatikana kiasi fulani hivi. Leo cha kuzingatia mpaka kurekodi mti huu tutautumia katika tiba ya maradhi mbalimbali. Mti huu wa mzizima unazima kesi. Mti huu wa mzizima unafanya kazi nyingi. Nilishawahi kuelezea katika YouTube namba 1 kwamba ikiwa una kesi ya aina yoyote, polota majani haya ya mzizima, twanga vizuri. Baada ya hapo tia katika kopo, aidha ndoo ya aina yoyote, chukua makaa ya moto aidha 3 au 7. Baada ya hapo unachota aidha na kijiko au kisu au na kitu chochote kile, hata zoleo, kaa moja moja la moto unatosa katika maji hayo ya hii dawa, huku kwa kunuizia kwa kuzima kesi. Mfano, ewe mzizima, mimi fulani binti fulani au fulani bini fulani, leo nazima kesi inayonitawala aidha na mume wangu au na mke wangu au mahakamani au fulani amenishtaki au hivi, naizima hii kesi. Kwa hiyo nahitaji kesi hii ife mara moja. Kesi ni kali na moto ni mkali. Kwa hiyo kama moto huu ukiingia ndani ya dawa hii utaendelea kuwaka, basi na mimi kesi yangu iendelee kuwaka mpaka nifikie kufungwa. Na kama moto huu ukiingia ndani ya dawa hii utazima, na kwa kufuka moshi, kwa kulia, kwa kuhurumia, basi naomba na mimi kesi yangu ife mara moja, na majaji wanihurumie. Sawa sawa, ama fulani bin fulani anihurumie na anisamee kabisa, hata bosi wako. Moto ule utautosa kwenye maji hayo, kwenye hiyo dawa, utasikia kabisa pale choo unazima ule na moshi unatoka. Utachukua kaa lingine hivyo hivyo, utarudia kaa lingine hivyo hivyo kulingana na kesi yako, uzito wake. Kama ni mkubwa sana utatumia makaa 7, kama ni ya kawaida sana basi utatumia makaa 3. Baada ya hapo utachukua kitambaa cheusi, aidha hata cha kuokota mlalwa, utachukua yale maji ya ile dawa utachuja vizuri maji yamwagike. Baada ya hapo dawa pamoja na ile mikaa yako utatia kwenye iko na kitambaa chako, utafunga fundo vizuri, na baada ya hapo utaenda kutupa ama kuzika jalalani. Utasema leo nimekuja kuzika maneno usaliti, fitina, hii ndio kesi yangu nimekuja kuizima. Kama jalalani kuna vitu vizuri vinakuja kutupwa, basi na mimi kesi yangu hii iendelee kuwaka. Na kama jalalani kuna vitu vinakuja kutupwa ni vibaya na vichafu havitumiki, basi na mimi naomba kuanzia leo kesi yangu fulani binti fulani au fulani bini fulani, mimi nimeshtakiwa kwa kosa kadha kadha kadha, naomba kuanzia leo life mara moja, hata kama ni wakaguzi wasije kukagua chochote, hata kama ni nini hivyo, ni whatever right, kulingana na issue case yako. Kwa hiyo wewe utazika pale muda wowote, aidha usiku au muda wowote ule, kulingana umepata nafasi muda gani. Sawa, utazika ama utatupa kifurushi chako. Kuanzia hapo, wallahi wabillahi watallahi, kesi yako hiyo haitopamba moto tena. Si nimeeleweka? Kikubwa usisahau kusubscribe mwanafunzi wangu. Kama bado hujasubscribe, basi bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii kimeandikwa subscribe. Bonyeza all notification itakayojitokeza. Baada ya hapo like na comment pia. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.